Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Na hii ni kwa mara nyingine tena. Kama unavyoona hapo mbele yako, kama una kifaa chako ambacho kinaweza kusupport channel yetu, basi kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Huyu ni binti ambaye amepitia changamoto kubwa sana katika maisha yake, na moja ya changamoto ambayo ameipitia, huyu binti anaishi, kifupi tu kwamba huyu binti yeye kwao ni mkazi wa Moshi. Lakini alikuwa akiweza kutumia smartphone. Smartphone ilimfanya aweze kuingia Facebook mara kwa mara na kuweza kufahamiana na mwanaume mmoja ambaye walikuwa wakichat sana na walikuwa wakisaidiana sana, na baadaye mwanaume huyo akamuita ili aweze kufika Dar es Salaam, maana mwanaume alikuwa akipatikana Dar es Salaam. Lakini baada ya kufika Dar es Salaam huyu binti, ndipo ambapo mwanaume yule akamtelekeza na kumwacha katika chumba hicho ambacho huyo mwanaume alikuwa akikaa, na mpaka leo hii mawasiliano pia yamekata, na inavyoonekana ni kwamba mwanaume pia ameweza kubadilisha namba ya simu. Na kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe tena kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa, kuwa poa kabisa. Na tega sikio kwa makini zaidi ili uweze kusikiliza mkasa huu wa huyu binti. Nafikiri unaweza kujifunza kitu na vile vile pia najua unaweza kama kutakuwa na lolote pengine labda kama kutakuwa na uhitaji wa msaada, basi naamini Watanzania sisi ni wenye mioyo ya huruma sana. Sisi mambo vipi?
Poa.
Vipi maisha yasemaje?
Safi, ila niko na changamoto.
Dai say pole sana. Hali ilikuwaje toka mwanzo?
Kwa changamoto yangu mimi, yaani nilikuwa nachati na mwanaume kupitia Facebook, ndo akanitumia nauli niende kwake. Nikaenda kama baada ya siku 3 akawa akatoka, hakuniaga anaenda wapi, ila yeye
Na huyo mwanaume kabla hamjakutana, huyo mwanaume pengine labda mlikuwa mkichat na mmekaa kwa muda gani katika maongezi katika maongezi ya simu? Pengine mlikaa muda gani mpaka mkafika hatua mkaaminiana na kuweza kukutana?
ni muda mrefu, lakini ndo akanitumia nauli niende kwake.
Na nyumbani unaishi na nani?
Naishi mama na baba.
Vipi wakati unaondoka uliaga wazazi?
Ndio niliaga na niliambia kwa rafiki yangu kama hivyo. Mpaka sasa unajua nipo kwa rafiki yangu.
Ina maana nyumbani hawajui lolote ambalo linaendelea juu yako wewe?
Hawajui lolote ile. Hawajui.
Sawa. Hali ilikuwaje baada ya kufika Dar es Salaam, baada ya kukutana na mwanaume?
Kwa kweli bali ilikuwa ni changamoto sana, maana maisha hapa yani yalikuwa ni ya changamoto sana sana sana.
Na mlimkuta mkawa mkiishi vizuri kabisa.
Tulikuwa tukiishi vizuri, furaha nini, lakini baada ya kuondoka maisha yalikuwa ya shida sana.
Na ilikuwaje mpaka akaondoka na kukuacha wewe hali ya kuwa anajua kabisa wewe ni mgeni kule?
Da, hata sielewi yani. Yaani aliondoka ghafla tu na kuniacha mimi.
Pengine labda katika chumba ambacho alikuwa amekuacha, vipi labda alikuachia na vitu, kuna vitu vya thamani ambavyo vilikuwa mle ndani alikuachia?
Vitu vya thamani vilikuwepo, lakini kuhusu chakula hamna. Hakuacha kitu chochote kile, lakini aliondoka ghafla tu. Kuelewa ameenda wapi. Yaani kama hivyo.
Na yeye pengine labda alishawahi kukuambia anafanya kazi gani?
Hajawahi niambia anafanya kazi gani, ila yeye aliondoka.
Na hali ikawaje kwa upande wake baada ya yeye kuondoka? Hali ikawaje kwa upande wako katika maisha?
Kwa yangu mimi, kwa kweli nilipitia changamoto kubwa sana.
Labda ni changamoto kama zipi?
Pale nilipokuwa naishi mimi pale kwenye vile vyumba tuseme walipanga wanawake tu. Sasa ni yule nyumba mama mwenye nyumba.
Katika nyumba hiyo hiyo ambayo mlikuwa mkiishi na huyo jamaa?
Ni ile nyumba sasa. Yule mama mwenye nyumba ndo anafanya maovu, anachukua watoto wa kike anaenda kuwafanyia vitendo vibaya huko. Ndio kuna binti mmoja akaja akanisaidia, akaniuliza wewe umefikaje hapa?
Labda alikuwa akiwafanya vitendo gani hasa vibaya ambavyo unavizungumzia kwa sasa?
Ni kweli akawa anaenda anauza mabinti huko, anatoa viungo, Baada ya hapo wewe anapokea hela. Nikamwambia ukifika tu pale ni changamoto.
Kwa hiyo alikuwa akiweza kufanya biashara ya viungo vya binadamu.
Ndio vya ndani.
I say. Na vipi? Kwa hiyo nawe pia ukashawishika kuwa naye ama yeye ndo alikushawishi?
Hapana, yani yule binti alinisaidia tu kusema hapa ni hatari. Kwa hiyo aliniuliza umefikaje hapa, nikamwambia nilikuwa na rafiki yangu tunaye Facebook, ndo kanifikisha mpaka hapa Mbeya. Kwa hiyo akasema hapa, yani hapa ni pachangamoto sana.
Ni Mbeya, Dar es Salaam?
Ni Mbeya.
Mimi mwanzo nikajua ni Dar es Salaam, ndio maana kwa hiyo Dar es Salaam hamkukanyaga kabisa Dar es Salaam.
Ah, huko hapana, ni Mbeya hapa.
Sawa, hali ikaweje hapo?
Hapo hali ilikuwa yani ni changamoto, yani niseme alinisaidia mpaka sasa, maana niko Mbeya, yani alinisaidia, tulitoroka wote kama hivyo.
Na huyo na huyo binti.
Yani tulitoroka wote.
Na huyo mama anaishi wapi?
Huyo mama anaishi Dar es Salaam hapo,
Eh?
anaishi Dar es Salaam,
Dar es Salaam. Sasa wewe huko Mbeya, umesema kwamba sasa Dar es Salaam imefikaje? Yeye ni mkazi wa kule lakini alikuja huko kwa biashara zake ama kuna kitu gani?
alikuja kwa biashara zake tu.
Ndio alikuwa amepanga katika hiyo nyumba naye. Vipi ushawahi kuishi naye?
Yule mama kusema kweli, yani tulikuwa hatuongei, yani kwani mimi si mgeni, kwa najua namna yote ndani. Ndio binti akaja akanielekeza jinsi ilivyokuwa mazingira ya pale, ndio kama hivyo, mimi na yeye ndo tukatoroka.
Na vipi kile chumba ambacho uliachiwa na jamaa yako vipi ulikiacheje?
Kusema kweli kile chumba mimi nilipata vile vile, hata sielewi. Yaani niliondoka tu na mimi tulitoroka tu yani. Baada ya kuambia tu vile kwamba kuna vitu vya hatari hapo, sasa sisi ni watoto wa kike kama hivyo, tulitoroka.
Na baada ya kutoroka sasa, mlitoroka lakini naona hapa bado tuko Mbeya. Sijajua sasa baada ya kutoroka ulitorokea wapi tena?
Ndipo
Ama ukatoroka na kwenda kuishi katika nyumba nyingine?
nilienda nilipotoroka nikaenda kwa huyo rafiki yangu ambaye nimetoroka naye, tukawa tunaishi kama hivyo, ila kule kwa napita pita sana.
Ile rafiki yako naye alikuwa kisha naye kwao ni hapa hapa Mbeya?
Sema tu ndio kwetu kakae. Baada ya siku mbili naye akaondoka akaniacha. Nikabaki peke yangu kama hivyo, nikaishi maisha ya shida, hamna chakula, hamna mavazi, hamna nini.
Pengine labda rafiki yako alikuwa akiishi peke yake ama alikuwa akiishi na wazazi?
Huyo rafiki yake yeye alikuwa anaishi peke yake, alikuwa amepanga chumba mwenyewe na sebule, mimi nilikuwa nalala sebule.
Kwa kuna sebuleni.
Ya.
Sasa baada ya rafiki yako kuondoka, hali ikaweje katika upande wako?
Bwana yangu mimi kwa kweli, niseme kweli, nimepitia changamoto sana sana. Nikaishi maisha ya shida sana. Baada ya kwenda kwa yule binti, maisha ya shida sana.
Na pengine labda kwa sasa unafanya kazi gani?
Sina hata kazi. Yaani hapa nipo tu, sielewi, nalala nje, mavazi ndo hamna. Ni kama mnavyoona nimevaa mavazi ya ndoa haya tu, basi sina hata nguo.
Na vipi katika mawazo yako, pengine labda unafikiria kubaki hapa kuendelea kutafuta maisha katika hali uliyokuwa nayo, ama unafikiria kuondoka kwenda kurudi nyumbani Moshi?
Kikweli mimi hapa cha kufanya tu, yani ni kwa naomba wanisaidie, mimi nataka kurudi nyumbani kwa mama na baba.
Na pengine wazazi wanatambua kitu ambacho mambo ambayo unapitia huku?
Hapana, watambui kitu chochote kile, ila wenyewe wanajua nipo kwa nani, kwa rafiki yangu.
Sawa. I see. Pengine labda kutoka hapa Mbeya mpaka Moshi, pengine inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Kusema kweli mimi nauli ya Mpaka mbele mpaka mwisho sijui, lakini mimi rafiki yangu alinitumia 200,000 ambaye nilikuwa bank yangu.
200,000. Kwa hiyo ina maana 200,000 inaweza ikakufikisha mpaka nyumbani.
Yeah. Naweza kanifikisha mpaka nyumbani nikafika.
Sawa, pengine labda utakuwa una namba ya simu labda pengine.
Hapana, sina simu, yaani sina namba hata ya mmoja ambayo nimeshika kichwani ama hivi.
Dai see. Pole sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia hapa huyu binti mkasa ambao ameweza kupitia. Kikubwa tu ni kwamba kama tuna mioyo ama tuna moyo mzuri, najua sisi Watanzania bwana tunasaidiana sana. Na katika maisha sidhani kama kuna mtu ambaye anaishi bila kusaidiwa, kwa sababu kila mtu anamtegemea mwenzie. Basi kama kuna mtu yeyote mwenye uwezo ama mwenye kuwa na fadhila nzuri, basi aweze kumsaidia huyu binti huyu ili aweze kutoka katika hiki kikombe, kwa sababu hiki ni kikombe kikubwa sana kwake. Alafu ukiangalia ni bado binti mdogo sana, na wazazi pia hawajui kinachoendelea. Na kama mzazi unanisikiliza hapo, basi kama unasikiliza hapo, basi mimi namba yangu ya simu inapita hapo kama unavyoiona hapo chini inapita hapo, unaweza ukaichukua na pia unaweza kupiga hiyo namba ya ofisi. Then sisi tutakuunganisha na huyu binti ili aweze kupata nauli. Watanzania jamani, tunaomba sana kama kuna yeyote yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kutuma nauli, binti anateseka kisa, yani sababu kubwa ni shilingi 200,000. Mimi rasmi ningekuwa pengine labda na hicho kiasi nafikiri ningempatia, lakini namwahidi mimi kama mimi kwanza naahidi kumpa kama 50,000, naweza nikampatia mimi, lakini wengine pia tuchange change ili kidogo mambo yaweze kuwa sawa. Huyu ni binti, ni mtoto wetu kwa wazee, huyu ni mjukuu wetu kwa kina baba zetu, huyu ni mtoto wetu, na kwa sisi kina kaka, basi huyu sisi ni dada yetu vile vile. Kwa support kubwa tunaitegemea kutoka kwenu. Na kitu pengine labda ungependa watazamaji wako kushauri kwa sasa?
Kwa sasa mimi ninachopenda wanashauri mimi kama mimi, yaani
Na ni kipi ambacho katika issue ambayo imekutokea wewe, ni kipi ambacho unawashauri watazamaji, bwana jamani, kwa issue ilivyotokea hii ni 1 2 3. Kwa hiyo tuwe makini 1 2 3 na mitandao labda ya kijamii, kwa sababu simu ndio iliyopelekea mpaka wewe ukafika hapa. Vipi? Na kwa jinsi ulivyoona mitandao ya kijamii kwa matumizi kama hayo, pengine ni sahihi ama sio sahihi?
kusema kweli kama watu wanatumia simu kubwa na Facebook kama wao, yani tuseme wasikurupuke. Yani kama mimi nilivyokurupuka mimi nikajua kuna mazuri mbeleni, kumbe hamna hata mazuri ambayo nimeenda kuyafanikisha huko. Wasikurupuke kama mimi, nawaombeni sana sana sana, maana huwezi jua kule kuna nini kinachoenda kutokea wewe kama hivi. Sasa sisi ni watoto wa kike, tujiangalie sana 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 kama hivi.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri namba unaiona hapo chini. Kama kuna chochote basi tunaweza tukawasiliana, kwa sababu hiyo ndiyo namba ya ofisi. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kutana on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na hii ni Go Live TV na tupo katika best quality. Asante.